Unataka umuone Yesu akiwa halisi kwenye maisha yako? Ngoja nikuonyeshe Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14. Let me show you. Hallelujah. Oh, hallelujah. Yohana 14 mstari 21. Nataka nikuonyeshe siri moja, it's amazing. Ukae unisikilize hapa sasa. Nataka nikuonyeshe siri moja, it's amazing. Pastor, kwenye hii Yohana sura ya 14 mstari 21 kuna siri imejificha. It's amazing. Kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 21 kuna siri moja imejificha. It's amazing. Weka akili sawa sawa. Tazama hiki kitu. Yeye aliye na amri zangu, tazama hicho kitu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Sasa Yesu anatuonyesha mtu ambaye anampenda ni yule ambaye ana neno lake na kulishika neno lake. Anaongea vitu viwili tu. Mtu anayempenda Kristo ni yule ambaye ana neno na amelishika. Sawa sawa. Okay, kwa hiyo tuendelee. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Sawa? Kwa hiyo anayempenda Yesu ni yupi? Aliye na neno na anayelishika neno. Vitu viwili tofauti. Kuwa na neno na kulishika. Huwezi ukalishika kama liko ndani yako. Kwa ili ulishike, cha kwanza lazima uliweke, na ukishaliweka ndani yako litakaa lenyewe. Sawa sawa. Kuna wakati mwingine hatuhitaji tukalili mistari mingi sana, japokuwa ni vizuri. Lakini unapokuwa unasoma Biblia mara kwa mara, neno linapokuwa linakaa ndani yako, utalishika tu automatically. Kwa Yesu anasema sasa, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Swali, je, unampenda Mungu? Muulize jirani yako. Okay. Sasa kwenye somo hili utajipima sasa kama kweli unampenda Mungu. Kama unampenda Mungu utalishika neno lake na kulijaza ndani ya moyo wako. Kama ufanyi hivyo sasa, maanake kiwango chako cha kumpenda yeye kiko kidogo, kiko chini. Kwa sababu kiwango cha kumpenda Kristo tunakipima kwa namna ambavyo unalipenda neno la Mungu. Ngoja niongee hivi utaelewa. Wokovu au level ambao mtu yuko rohoni haipimwi na vitu mtu anavyomiliki. Narudia tena, wokovu haupimwi na vitu ambavyo mtu anamiliki. Sasa hivi nimeona watu wa Kristo sasa wanapima mtu akiwa na nyumba mengi, nyumba nyingi, magari na sasa. Sasa huyu mtu yuko rohoni vizuri, si kweli hata kidogo. Hatuangalii mtu yuko level ya rohoni kwa hivyo vitu. No, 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 no. Sio kwa sababu sina hela ukafikiri level yako rohoni iko chini. Si kweli hata kidogo. Haionyeshi. Lazaro alikuwa hana kitu, anaenda anaomba makombo, lakini ndio rafiki wa Mungu. Usijipime wokovu wako na vitu viharibikavyo. No. Usiyapime maisha yako rohoni na vitu viharibikavyo. Je, unampenda Kristo? Yeye anipendaye atalishika neno langu. Ngoja niendelee kukupa hii siri. Anasema hivi, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Kwa Baba atampenda. Anaendelea mbele. Hapa ndio siri ilipojificha. Anasema nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kwa huyu mtu. Hii ni siri kubwa sana. Yeye aliyelishika neno langu, aliyelishika na aliye na neno langu, huyu ndo anayenipenda na atapendwa na Baba yangu. Lakini pia anasema na sisi tutajidhihirisha kwake. Tutajidhihirisha kwake. Huo ni msamiati mwingine. Tutajidhihirisha kwake. Hapa ndio siri ilipojificha sasa. Kwa maana yake ukifanya hivyo vya juu viwili, ukiwa na neno la Mungu na ukalishika, maana yake wewe unampenda Baba, maana yake na huyo Baba atakupenda, alafu na wao sasa watakuja wajidhihirishe kwako. Kujidhihirisha, Kiswahili kigumu sana, eh? Kwa hiyo tuangalie Kiswahili kingine. Kwa hiyo tuangalie tafasiri ya Biblia Habari Njema.
Kitabu cha Biblia Habari Njema, ngoja tuangalie Biblia Habari Njema. Tafasiri nyingine ya Biblia tuliokuwa tunasoma ni Swahili Union Version. Sawa? Ngoja nisome tafasiri ya Biblia Habari Njema. Kwa ambaye mwenye Biblia Habari Njema ataona ninachokisoma hapa. Biblia inasema hivi, Biblia Habari Njema sasa, tafasiri ya Habari Njema inasema, azipokeaye amri zangu, azipokeaye amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye mimi atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Na Biblia Habari Njema imetumia neno hilo hilo, nami nitajidhihirisha kwake. Bado Kiswahili kigumu kidogo, si ndio? Okay, ngoja tuangalie tafasiri nyingine ya Biblia za Kiingereza sasa. Kwa tuangalie tafasiri kadhaa za Kiingereza afu nitakuwa na kutafasiria. Yohana hiyo hiyo sura 14, tuko darasani, si ndio? Okay. Yohana sura 14 mstari 21. Nataka uone hii, uone siri hizi. Orabashekete bashaya. Oh, hallelujah. Glory to Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah. Kwa nimpe pastor asome mistari, nisisome mwenyewe. Kwa tusome English Standard Version, ESV. Tusome ESV, this one. Okay.
Whoever has my commandments and keeps them, he it is who loves me. And he who loves me will be loved by my Father, and I will love him and manifest myself to him.
Tazama hicho kitu Bible inachosema. In English Standard Version anasema hivi, whoever has my commandment and keeps them, yoyote ambaye ana amri zangu na kuzitunza, and keeps them. Oh, rabashaha. He it is who loves me, and he who loves me will be loved by my Father, and I will love him, nami nitampenda, and manifest myself to him. Ndicho nilichokuwa nakitafuta. Anasema, and I will manifest myself to him. Korabashiata. I will manifest myself. Manifest. Kujidhihirisha. Nikupe mfano. Huyu mtu ana pepo hapa, huyu mtu. Alafu amesimama tu kawaida, hatuoni kama kuna pepo ndani yake. Kwa nini? Bado hajajidhihirisha, haja manifest kwa lugha rahisi tunasema. Nikija nikasema kwa jina la Yesu, yeah! Nini kinatokea? Yule pepo ana manifest. And then sisi tunaanza kumuona na tunaanza kuona nguvu zake na uwezo wake. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho kimefanya ajidhihirishe. Sasa Yesu anasema hivi, yoyote ambaye atakuwa na neno langu na kulishika, and to keep my commandment, nitafanya nini? Anasema I will manifest, nitajidhihirisha kwake. Unataka uone Mungu akijidhihirisha kwako. Jaza neno la Mungu ndani yako. Shika neno la Mungu usiku na mchana. Ndipo Yesu anasema nitakachofanya ni nini? Nami nitakuja kwako na kujidhihirisha. I will manifest myself to you. Atajidhihirisha kwako. Lakini haishii hapo. Hiyo ni English Standard Version. Hiyo ni tafasiri moja ya Biblia inasema hivyo, imetumia neno manifest. Sasa ngoja tuangalie tafasiri nyingine ya Biblia inaitwa New Living Translation. Nitasomea kwa Kiswahili pia. Nitasoma kwa Kiingereza, tutatafasiri kwa Kiswahili. Anasema those who accept my commandments and obey them. Kuobey maana yake kutii. Na yeyote ambaye atakayetii hizo amri zangu, ambaye atakayetii neno langu, those who accept my commandments and obey them are the ones who love me. Kwa wale ambao wamezipokea amri zangu, wale ambao wamelipokea neno langu na kulitii, hao ndio wanaonipenda. Anaendelea mbele. And because they love me, my Father will love them. Na kwa sababu wananipenda mimi, na Baba yangu atawapenda wao.
Anaendelea mbele, hapa ndio nilipokuwa napatafuta. Anasema I will love them. Yesu anasema nami nitawapenda, and reveal myself to each of them. I will reveal myself to each of them. Nami nitajifunua kwa kila mmoja wao. Yaani alishika neno langu na kuwa na hilo neno langu. Yesu anasema nami I will reveal myself, nitajifunua mimi mwenyewe. Biblia ya Kiingereza imetumia myself. I will reveal myself to him. Unataka Mungu ajifunue kwako wazi wazi. Jaza moyo wako na neno la Mungu. Amka asubuhi, soma Biblia yako. Mchana ukipata nafasi, soma Biblia yako. Jioni ukipata nafasi, soma Biblia yako. Naye Mungu atareveal yeye mwenyewe kwenye maisha yako. Atajifunua kwa uwazi mbele ya maisha yako. Kuna watu nakuta wanaomba, Bwana ujifunue kwetu tukuone, lakini hawalitaki neno lake. Hawezi kujifunua namna hiyo. Labda wewe ni mwimbaji, unataka ukiwa unaimba Mungu ajifunue. Rahisi tu, rudi kwenye neno lake. Na utakapokuwa unajaza neno la Mungu ndani yako, utafika mahali unafunua kinywa chako namna hii, alafu utaona huyo Yesu anajifunua kwenu. Ndio maana anasema I will reveal myself to them. Maana yake kujifunua kwao, maana yake huyu Mungu amejificha, haonekani hivi hivi, anaonekana kwa watu kadhaa kadhaa ambao wameamua kumtafuta yeye kwa bidii na kumtafuta yeye katika neno lake. I will reveal myself to them. Ngoja tuangalie Biblia nyingine. Hiyo ni New Living Translation. Amesema I will reveal myself to each of them. Waniangalie tafsiri nyingine ya Amplified Bible. Ameandika vizuri sana. Anasema hivi, the person who has my commands, mtu yoyote ambaye ana amri zangu, and keep them, na atakayezitunza, is the one who really loves me. Ametumia neno really loves me. The person who has my commandment and keep them is the one who really loves me. Ni yule mtu ambaye ananipenda kweli kweli. Narudia tena. Biblia Amplified Bible imeandika vizuri sana Pastor Umsari. Anasema hivi, huyu ambaye ana hizi amri, huyu ambaye ana neno langu, huyu ambaye ana neno langu na kulitunza na kulishika, huyu ndo anayenipenda kweli kweli. Kwa maana yake kama hulipendi neno la Mungu, kama hulishiki, maana yake humpendi Mungu kweli kweli. Na ukitaka kumpenda Mungu kweli kweli, maana yake shika neno lake, jaza moyo wako na neno lake. Ukifanya hivyo, hii inathibitisha unampenda Mungu kweli kweli. Ndicho anachosema. The person who has my commands and obey them and keep them is the one who really loves me. Anaendelea mbele. Anasema whoever really loves me will be loved by my Father. Na yeyote atakayekuwa ananipenda mimi kweli kweli, naye atapendwa na Baba yangu. Huyu ametumia neno anayenipenda mimi kweli kweli, naye atapendwa na Baba yangu. Anaendelea mbele. Anasema I too will love him. Yesu anasema na mimi pia nitampenda huyo mtu. And will show rabasia parontakia. Tazama hiki kitu anachosema Yesu. And I will show, show maana yake kujionyesha. Show, yani show tu ya Kiswahili, show, kujionyesha. Huyu anapenda show, anapenda kujionyesha. Kwa Yesu anasema sasa, I will show, akaweka Biblia ikaweka mabano, reveal maana yake akajifunua, manifest myself. Kwa nitajionyesha mimi mwenyewe, nitajifunua mimi mwenyewe na kujidhihirisha mimi mwenyewe. To him. Kwa nani? Kwa huyo. Kwa Biblia ya Kiingereza Amplified Bible imetupa maneno matatu hapa.
Imetupa neno show ambayo ni kujionyesha, reveal maana kujifunua, manifest maana kujidhihirisha mwenyewe kwa huyo mtu. Lakini akaweka mabano, akatuwekea sentensi nyingine. Anasema hivi, I will let myself be clearly seen by him. Anasema I will let myself be clearly seen by him. Nami nitafanyaje? Nitajifunua huyu mtu akapate kuniona wazi wazi pasipo chenga chenga. Maana huyo mtu ataniona wazi wazi pasipo nini? Chenga chenga. Anaendelea mbele. And make myself real to him. I will make myself real to him. I will make myself real to him. Anasema atakuwa halisi kwa huyo mtu. Kwa kama unataka Mungu awe halisi kwenye maisha yako, soma neno la Mungu. Anasema ukilisoma neno lake, yeye atakuwa halisi kwako. Atajionyesha kwako. Atajifunua kwako. Atajidhihirisha kwako. Sawa sawa. Okay, mmechoka, tusimame tena. Tumalizie sasa. Kuna point nataka niende mbele huko kidogo, lakini sasa watu wako hoi. Tayari eh? Tuketi, si ndio? Tuketi ha. Poleni sana. Mimi ndio nitakiwa nichoke kuliko nyie. Sasa tufanyeje? Tufanye hivi, sawa? Kwa sababu sijaanza kufundisha hata bado namna ya kukua rohoni, sijaanza. Sasa tufanye hivi. Tufanye hivi. Tuangalie kipengele kimoja sasa, namna ya kukua rohoni. Sawa sawa. Niko bado kwenye introduction. Sasa twende tukaangalie kipengele kimoja sasa nimalizie. Kwa nimalizie hapa. Summary, sawa sawa. Kwa nimalizie sasa hapa. Mwalimu anafundisha darasa mpaka wanafunzi wanachoka. Mvumilie. Pastor ameniambia fundisha. Ingekuwa sehemu nyingine hapa ningehubiri dakika 15 hapa tungeomba pango hapa ishachafuka. Vijana wangu wanaelewa. Lakini pastor amefundisha. Kwa hiyo tunafundisha. Okay, ngoja tuendelee sasa. Sasa mwanadamu ni nini? Mwanadamu yuko hivi. Sawa? Alafu yuko hivi. Alafu yuko hivi. Huyu ni nani? Ni mwanadamu. Sisi tunachokiona tunakiona hiki. Kwa hawa ninaowaona hapa ni huyu. Sawa? Huyu ni mwili. Sawa? Huyu ni nani? Lakini kuna mwingine ambaye simuoni kwa hivi. Yeye anaitwa nafsi. Sawa? Lakini kuna mwingine ambaye yuko ndani zaidi, haonekani. Yeye anaitwa roho. Sawa sawa. Kwa mwanadamu ni nini? Mwanadamu ni roho. Ana nafsi, anaishi katika mwili. Kwa hawa wawili, nafsi na roho, sawa, wanaishi ndani ya nini? Sawa sawa, okay. Sasa nafsi, waliosoma wakatuambia nafsi ina vitu vifuatavyo. Ina hisia, sawa? Hisia ziko hapa, sawa? Ina ufahamu, sawa? Na utashi, tunaweza tukasema hivyo. Sawa? Viko kwenye nini? Kwenye nafsi. Sawa. Sasa tuna mwili, tuna roho. Sasa sisi tunachokiangalia hapa ni huyu akue, roho akue. Hatuangalii mwili, sawa? Ngoja niulize swali moja. Mwili unategemea nini ili ukue? Chakula, sawa sawa. Kwa mwili unategemea chakula ili ukafanyeje? Ili mwili ukue. Kwa mwili ukikosa chakula, nini kinatokea? Mtu anakufa. Sawa. Kwa kama mwili unategemea chakula ili uishi, na roho inategemea nini? Inategemea nini?
Okay, chakula ili roho ikapate kufanyeje? Ili ikapate kufanyeje? Kuishi. Kwa kama maana yake roho ikikosa chakula, nini kinatokea? Inakufa. Sasa na chakula cha roho ni nini? Neno la Mungu. Sawa? Lakini chakula cha mwili ni nini? Ugali, wali na kadhalika. Sasa kuna watu ambao hawezi kuamka asubuhi bila kula. Na mchana hata kama yuko busy kiasi gani atakula. Jioni kuna watu huwa walali pasipokula. Kwa wengi wanaujali huu unaoonekana nje mwili kuliko kujali nini? Kwa sababu roho haionekani, lakini huyu anaonekana. Sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana tukiamka asubuhi, cha kwanza watu wanakunywa chai, wanaujali mwili wao, lakini watu hawazijali roho zao. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Huu mwili unapita. Sisi unayetuona hapa duniani tutapita. Sawa? Miili yetu itakufa, itazikwa, itaoza huyu. Lakini huyu hafi. Roho inaishi milele. Kwa maana yake hata huyu mwili akifa, huyu roho ataendelea kuishi. Huwa anahama tu kutoka upande mmoja ulimwengu huu kwenda ulimwengu huu, hafi hata sekunde. Kwa hata mtu akipigwa bastola hapa pap, kinachotokea anayeanguka ni huyu wa nje, wa ndani haanguki, anashangaa, he, huyu ni nani huyu tena huyu jitu jitu hili? Huyu wa nje anashangaa kilicho pale. Ngoja nikuonyeshe hapa vizuri. Tumesema mwanadamu ni nini? Roho. Lakini ana nafsi, anaishi katika nini? Sasa ngoja nikuonyeshe sasa nguvu za mwili zinatoka wapi. Fanya hivi mkono kila mtu. Aliyefanya hivyo mkono ni nani? Ni huyu wa nje, ni huyu au huyu wa ndani? Fanya tena afu jitafakari, fikiria anayefanya hivi mkono ni nani? Anayefanya kila mtu simama, nyosha mkono afu najibu. Anayefanya, kila mtu afanye hivi afu nafikiri anayefanya hivi nani? Yes? Ehe. Okay. Jibu la kwanza anasema ni nafsi. Mwingine? Wanafunzi darasa. Ehe. Mwili. Okay. Jibu la pili. Sawa. Watatu? Roho. Kwa majibu yote, si ndio? Okay. Roho. Kwa tunapofanya hivi, mmoja amesema ni nafsi ndio inafanya, sawa sawa. Mwingine amesema mwili ndio inafanya, mwingine amesema roho ndio inafanya. Sasa tujiulize swali, aliyesema mwili, sawa? Tujiulize swali, twende mochwari, mtu amekufa, tumwambie fanya hivi mkono, si mwili, mwili ndio umefanya, si upo? Nyanyua mkono hivi. Atafanya. Okay. Ambaye amesimama hapa ni nani? Mwili, roho. Okay. Nikifa hapa, huyu atasimama hivi. Lakini mwili upo na ni miguu ipo, mikono ipo, masikio yapo, macho yanaona, hayana shida yoyote. Kuna mtu anakufa na hana shida yoyote, haumu kichwa, haumu miguu. Unaenda unafanya postmortem, kila kitu kiko sawa sawa, lakini amelala chini, ameshindwa kusimama kutembea. Kinachomfanya huyu mtu atembee ni nini? Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Yeah. Ehe.
Biblia inasema Yohana 6 mstari wa 63, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Ehe. Ehe. Okay.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
Okay. Okay. Yesu anasema roho ndio itiayo nini? Kwa kinachotia uzima katika huu mwili ni huyu. Ndio anatia nini? Kwa ukiona mtu amesimama, jua roho iko sawa sawa. Sawa sawa, eh? Ukiona mtu Jishike hivi mkono. Unasikia joto, si ndio? Unasikia joto la mwili eh? Roho ikitoka, hilo joto ulisikii. Shika hii mishipa ya damu. Unasikia damu inatembea, si ndio? Roho ikitoka, hata kama moyo unaopampu damu upo, damu haitembei, inagoma kutembea. Kwa sababu anayefanya hiyo damu itembee, yeye ndo ametoka. Sasa hivi unanukia vizuri. Kwa nini? Anayesababisha unukie vizuri yupo. Akitoka huyo, hata dakika 10 haziishi. Yaani mtu ukisogea hivi unafanya hivi pua. Mtu amekufa ndani ya dakika 5. Mwenye mwili yule akiondoka, tunaenda tunapuliza perfume angalau. Mwenye mwili akiondoka, anayeishi yule aliyekuwa anaishi mle ndani akiondoka, mwili unakuwa mweusi, kama ni anakuwa mweusi anabadilika. Yaani hii shape unayoiona ya nje, mtu ni mzuri, ni beautiful au ni handsome. Huo handsome au uzuri unatoka huko ndani. Huyo mtu wa huko ndani anayeleta huo uzuri akitoka, huyo mtu anakuwa haeleweki. Yaani ili shavu linakuwa kama sio shavu, anavimba hivi, malipsi yanakuja anavimba hivi, hivi, kila mtu anakukimbia. Kwa nini mtu anakupenda? Kwa sababu roho yako ipo ndani. Ukitoka kwenye huo mwili, mwili unaharibika, kila mtu anakukimbia. Kwa anayefanya mtu anasimama hivi ni roho. Anayeongea hapa roho. Matokeo yake ndio tunayaona mwilini. Kwa uhai wa mtu unaanzia rohoni. Ndio maana Yesu anasema na roho ndio itiayo nini? Kwa maana yake sasa, kati ya kujenga mwili na kujenga roho zaidi, tunatakiwa tujenge nini zaidi? Roho zaidi. Kwa sababu chochote ambacho unakiona ndani, chochote ambacho unakiona nje ni matokeo ya ndani. Sasa kuna watu ambao wanakula mwilini, wanasahau kuzilisha roho zao. Kwa rohoni wamekonda. Yaani hata upepo ukiwapuliza wanaanguka chini rohoni. Juzi tulisoma Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 27. Yesu anasema mtu yeyote anayeyasikia maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Pepo na dhoruba vikipiga nyumba ile haiwezi kuanguka. Lakini yule mtu ambaye anasikia maneno yangu na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu anayejenga nyumba yake juu ya mchanga. Pepo na dhoruba vikipiga ile anguko lake ni baya. Kwa kuna watu huku ndani rohoni wamekonda. Kwa tunafanyaje ili tuweze kuongezeka huku, tukue, vimo vyetu, viwango vyetu vya rohoni vikue? Kwa kujaza neno la Mungu ndani yetu. Kwa kujaza nini? Kwa lazima tule. Kuna nyimbo fulani huyo Irene alikuwa anaipenda zamani. Wasukuma waliimba, watu wa Shinyanga huko. Mbona inapotea tena? Nyimbo mbona inapotea tena? Inakuja inapotea. Imekuja, okay. Wanasema kula ushibe, kula ushibe. Nimeisahau. Lakini inaitwa kula ushibe, kula ushibe. Inaitwaje Irene? Kula? Huyu hapa. That's good. Kumbe mnaijua vizuri. Kwa sasa manake tunapokuwa tunakula tushibe, kwa sababu safari ya wokovu ni ndefu sana. Tunahitaji chakula cha rohoni, roho zetu ziwe na nguvu. Bila hivyo ipo siku utamsaliti Yesu, utamkana, utaikana imani. Sasa chakula cha rohoni, tuanze chakula cha mwilini hapa. Namalizia sasa. Chakula cha mwilini hapa. Chakula cha mwilini kuna vyakula vya aina 6. Sawa? Cha kwanza kuna chakula cha wanga, sawa? Chakula cha wanga kazi yake ni kuupa mwili nini? Nguvu. Kuupa mwili nguvu, chakula cha wanga. Sawa? Aina ya pili ya chakula. Aina ya pili ya chakula ni protini, chakula cha protini, maharage, nyama, samaki. Chakula cha wanga ni ugali, mihogo na kadhalika. Lakini protini kazi yake ndio nyama, samaki na vitu vya namna hiyo. Kazi yake ni kujenga mwili. Kazi ya protini ni kujenga nini? Mwili. Kazi ya protini ni kujenga mwili. Lakini pia tuna chakula kingine kinaitwa vitamin. Kila mtu anaijua nini?
Kuna chakula kinaitwa vitamin. Hii aina ya chakula inaitwa vitamin. Kazi ya vitamin mojawapo ni nini? Ni kuinua kinga ya nini? Ya mwili, ili kusaidia mwili uweze kupambana na nini? Na magonjwa. Kwa hiyo inaboresha kinga ya mwili, kinga ya mwili. Sawa? Lakini pia tuna madini, minerals. Sawa? Tuna nini? Madini. Sawa? Madini ndio tuna hizo calcium, tunapokula calcium kwa ajili ya kujenga mifupa na kadhalika. Kwa madini, cha kwanza yanaupa mwili joto. Yanaupa mwili nini? Joto. Sawa? Mwili unakuwa unapata joto. Mbili, inajenga mifupa kama calcium, mifupa yako inakuwa ni mizito. Yani unakuta kuna watoto ambao wanakuwa na madini ya calcium kidogo. Akicheza, akianguka tu kidogo anavunjika mguu. Ulishawahi kuona watoto wana shida ya namna hiyo, si ndio? Kwa nini? Mifupa yake inakuwa dhaifu. Magonjwa yapo ya kurithi, ya mtoto anakuwa amerithi, familia inakuwa na shida ya calcium, mifupa inakuwa ni dhaifu. Kwa akianguka kidogo tu. Kwa tunamshauri huyu mama, chukua dagaa, ponda ponda, fanya, tengeneza kwenye uji na kadhalika, ili mifupa yake huyu mtoto ikapata kuwa sawa sawa, au mtoto anakuwa na matege na kadhalika. Kwa madini yanasaidia pia, sawa sawa. Lakini pia kuna mafuta. Mafuta na yenyewe pia yanaupa mwili nini? Joto na nguvu. Sawa. Okay. Kingine ni maji. Haya maji ni safi, yanaondoa sumu, yanatakasa mwili pia na kadhalika. Sawa. Kwa tumeona hivyo vitu sita. Sasa kama mwili unahitaji hivi vitu vyote ili uweze kupata nguvu, ili mwili uweze kujengwa, mwili uweze kupata kinga, mwili uweze kupata joto, ili mwili uweze kutakaswa na kuwa safi. Maji yanatoa takataka zote mwilini, maji. Kama kuna masumu na kadhalika, maji yanatoa. Kwa maana yake sasa, kama mwilini kinatokea hiki, rohoni ni zaidi. Rohoni tuna neno la Mungu. Hili neno la Mungu lina nguvu ya kuipa roho yako. Ndio maana kitabu cha Waebrania Paulo anasema kwamba neno la Mungu li hai, lina nguvu. Ili kwa kuna watu wanatafuta nguvu, unapata hapa nguvu ya kustahimili katika majaribu, unapata kwa neno la Mungu. Nguvu ya kuwa imara katika Kristo Yesu unapata kwa neno la Mungu hapa. Ukijiona uko dhaifu tu, jue hapa ndio kuna shida. Ukilala ukiwa unaota ndoto mbaya mara kwa mara, tatizo ni hapa, kwa sababu moyo wako uko tupu. Niwaulize swali, ambaye anaongea Kiswahili nyosha mkono juu. Anayejua Kiswahili kila mtu, si ndio? Ambaye ndoto zake huwa anaota kwa Kiswahili nyosha mkono juu. Ndoto anaota kwa Kiswahili, ndoto yani mle ndani maongezi mle ni Kiswahili tu. Nyosha mkono juu. Wote, si ndio? Huwa mnaota kwa lugha mlio. Ambaye wanaota ndoto kwa Kichina nyosha mkono juu. Ulishawahi kuota ndoto kwa Kichina au kwa lugha ambayo huijui, yani kwa Kichina, Kifaransa, Kijerumani? Hamna. Ukaota? Unafahamu Kifaransa? Unafahamu, si ndio? Lakini ukaota kwa Kifaransa, si ndio? Inamaanisha mtu ukaota kwa lugha ambayo huifahamu. Yaani unajua, yani hujui Kichina, afu ukaota Kichina. Imeshawahi kutokea hicho kitu? Okay. Ambaye ulishawahi kuota ndoto kwa lugha ambayo huifahamu. Nyosha mkono juu. Bado eh? Kwa kila mtu anaota kwa ile lugha aliyoifahamu, si ndio? Kwa maana yake ni nini? Hata ndoto saa nyingine haiwezi kwenda zaidi ya kile ulichokijaza ndani yako. Narudia tena. Wakati mwingine ndoto haiwezi kwenda zaidi ya ufahamu wako, ya kile kilichopandwa. Kwa kama Kiswahili kilipandwa toka ukiwa mtoto, utakavyoendelea, vitakavyokuwa vinazunguka hapa hata usiku ukiwa umelala, ni vile unavyovifahamu. Kwa maana yake tukija katika ufalme wa Mungu tunaanza kufanya nini? Tunaanza kuondoa vile vilivyopandwa na watu, tunaanza kupanda vile vitu vya kimungu, tunaanza kupanda neno la Mungu ndani yetu. Huwezi ukaanza kumuota Paulo, Petro, Yesu, malaika na nini kama huna neno ndani yako. Haiwezekani, nakwambia.
Ukianza kujenga neno la Mungu, ukianza kujaza neno la Mungu ndani yako, utakuwa unalala usiku hivi, malaika unawaona. Utakuwa ukiamka tu unawasimulia wenzako, mimi leo malaika wamenitokea. Lakini ukiwa moyo wako uko tupu, ukiamka tu hivi leo, unaambia wenzako leo nimeota niko kijijini. Kijijini wapi? Kule tulikokuwa tunaishi zamani. Umelala unaamka unamwambia mwenzako, bana nimeota niko primary nasoma tena shule na wenzangu. Vile ulivyovijaza kipindi hivyo vinarudi, vinakuvuta, vinakurudisha nyuma. Lakini ukianza kujaza moyo wako na neno la Mungu, usiku ukilala ndivyo utakavyoviota. Kwa tunahitaji neno la Mungu ndani yetu. Neno la Mungu lina nguvu ya kutujenga. Ndio maana hata Paulo anamwambia Timotheo, na mzidi kujengana kwa neno la Kristo Yesu, kwa maana hili ndio linatufanya sisi tunakuwa imara. Misingi yetu inakuwa imara, hata dhoruba na changamoto zitakapotupiga hatuwezi kuyumba. Kwa sababu sasa hivi tupo kwenye hatari hujapata kuona, tupo kwenye siku za mwisho. Kuna upepo wa kila aina, usipokuwa makini unakubeba. Neno la Mungu linatupa moto. Hilo neno ni moto ulao. Neno la Mungu linatakasa, ni kama maji. Ndio maana Yesu anawaambia, anaomba, anasema, Bwana ulinipa neno lako nami nimewapatia, na neno lako limewatakasa. Hakuna sehemu yote Yesu alimuita Petro, njoo hapa. Yakobo simama hapa. Yuda simama hapa. Filipo simama hapa. We Mathayo simama. Andrea sogea huku, simama hapa. Wewe una pepo wewe. Ngoja tukukemee kwanza Petro. Pepo toka. Toja kwa Yakobo. Toka. Yohana hakufanya hicho kitu. Alipofundisha neno na zile roho chafu ziliondoka kwa neno la Kristo. Unapokuwa unasoma neno la Mungu, hata nguvu za giza zilizokuwa ndani yako zimekufunga, magonjwa yanaondoka automatically. Kuna mama mmoja mwaka 2019 kutoka Arusha alinishangaza kidogo. Yule mama alikuwa na fibroid. Alafu akaniandikia message, nikamtumia Zaburi ya 107 mstari wa 20. Zaburi ya 107 mstari wa 20 inasema hivi: hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Nikamwambia mama, ili neno imba, kiri, sema kwamba Mungu hulituma neno lako kuniponya na kunitoa kwenye maangamizo yangu. Kiri usiku na mchana. Akaanza kuwa anakiri lile neno. Siku moja yuko mezani amefungua Biblia yake anasema hiyo Zaburi 107 mstari wa 20, ulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Zaburi 107 mstari wa 20, ulituma. Akashangaa tumbo linauma. Damu zinaanza kutoka. Zile fibroid zilitoka nzima. Picha yake ninao mpaka leo. Ukitaka baada ya ibada nitakuonyesha. Zile fibroid zilitoka nzima nzima kama maini. Yuko kwenye simu yangu. Sikumuombea, hakuwa anaomba, hakuna mtu yote alikuwa anamuombea. Alikuwa amekaa mezani na Biblia yake anasoma, anakiri neno la Mungu. Fibroid zikatoka. Nguvu ya neno la Mungu. Ndio maana tunaimba wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako nipone, wewe ni Bwana. Kwa nini? Kuna nguvu ya kuponya. Kuna mtu mmoja alienda kwa Yesu akafahamu nguvu iliyopo kwenye neno, akamwambia Bwana, hauhitaji hata uniombee. Hahitaji hata uniombee. Kwa nini? Mimi ni askari, ni akida mkuu kwenye kikosi. Nikisema wewe kushoto, anafanya. Nikisema fanya hivi, anatii neno langu. Bwana, tamka neno, nitaamini. Na Bwana akatamka. Na neno lilipotoka ikawa vile vile saa ile ile. That's the power of the word of God. Kuna mtu mmoja anaitwa Yoshua, alikuwa mwanafunzi wa Musa. Huyu mtu alikuwa amejaa neno hujapata kuona. Wamepigana vita, wamepigana vita, wakaona anashindwa sasa. Akaenda akatembea mpaka bonde la Ai, kitabu cha Yoshua sura ya 10. Akaenda mpaka bonde la Ai. Akafika akatazama hilo jua, akatazama mwezi, afu akanyosha mkono wake akasema, wewe jua na mwezi, Ninakuamuru. Hakusema jua Mungu anakuamuru. Kasome Biblia yako Yoshua sura ya 10. Hakusema Mungu anakuamuru. Alisema wewe jua na mwezi ninakuamuru simama hapo hapo mpaka tutakapopokea ushindi. Bible inasema alipotamka ule mfumo wote wa jua ulistop. Walipigana wakapigana. Nadhani hata maadui walishangaa, kwa sababu kwenye vita maadui walikuwa wanaomba angalau usiku ufike tupumzike, tuanze asubuhi sawa sawa. Kwa hiyo wameshangaa vita wanapigana, wakiangalia jua halizami liko vile vile. Walipigana wakapigana, nguvu zikaisha. Wakasema hawa watu wanatumia vitu gani? Usiku haufiki. Wakashindwa vita. That's the power of the word of God. Hiyo ni nguvu ya neno kwenye maisha yako. Tumia neno la Mungu kwenye maisha yako. Tamka neno la Mungu juu ya maisha yako. Tamka neno la Mungu kwenye maisha yako, kwenye kila eneo la maisha yako. Jifunze kujitamkia mema. Jifunze kutamkia watoto wako mema. Jifunze kutamkia biashara yako mema. Kila ukifika dukani kwenye biashara yako, sehemu yoyote, tamka mema katika jina la Yesu Kristo. Sehemu yoyote wateja walipo, iwe ni kaskazini, mashariki, magharibi, sehemu yoyote, waje hapa katika jina la Yesu Kristo. Na waita kutoka kaskazini, magharibi, kusini, kwa jina la Yesu. Watalitii neno lako. Nimeanza kufanya biashara nikiwa na miaka 10. Niko darasa 4 mpaka nilipofika chuo kikuu mwaka wa kwanza. Sasa nilikuwa nauza soda mahali fulani kwenye mnada mkubwa sana. Na siku ya mnada ya ile wilaya yetu ni Jumapili. Na watu wanaenda asubuhi na mapema saa 2. Lakini sisi mama alitaka tutoke kanisani ndio tuende mnadani. Na ibada za warokole saa 7:30 siku Roho Mtakatifu akitembea mpaka saa 8, saa nyingine saa 9. Tunagaragara chini, unasahau kama kuna mnada, kuna biashara. Kwa nini kikatokea sasa? Kilichotokea sasa, unaenda mnadani umechelewa. Unakuta watu kile bidhaa uliopeleka watu wameshakula, wameshiba, kama ni soda wamekunywa, afu wewe ndio unakuja saa 9, saa 10. Unaenda labda na kreti 10 za soda, unashangaa unaambulia kreti moja. Nikasema kuna nini? Halafu kuna wenzetu walikuwa wanafanya biashara ile ile, wakimaliza ile jioni saa 10 wamepanga makreti ya soda hivi. Napita pale naangalia. Lakini siku moja Roho Mtakatifu akanipa ufunuo jinsi vitu vinavyofanyika katika ulimwengu wa roho. Nikagundua okay, kumbe biashara hazifanywi mwilini. Biashara zinafanywa rohoni. Nikasema okay. Nini cha kufanya? Roho Mtakatifu akaniambia tumia kinywa chako neno. Nilipokuwa nafika, naacha mzigo wangu kwanza, nazunguka ule mnada sehemu yote palipo na wateja, naita wateja kaskazini, mashariki, nazunguka, nazunguka. Na ananiambia, nakutana na watu wananiambia mzigo uko wapi? Nasema upo, narudi. Naita wateja katika jina la Yesu sehemu yote walipo. Nikishaingia nusu saa ishi nimemaliza kreti zote za soda. That's the power of the word of God. Hata wadogo zangu hapo ni mashahidi. Ndani ya masaa machache it was a miracle. Neno. Jifunze kutamka neno, jifunze kutumia kinywa chako. Hakuna nabii mwenye nguvu katika maisha yako kama wewe mwenyewe. Ukishindwa kujitabiria mema, hakuna atakaye kutabiria mema. Jitabirie mwenyewe. Tamka mema juu ya maisha yako. Tamka mema juu ya watoto wako. Tamka mema juu ya kila eneo la maisha yako. Tamka mema katika jina la Yesu Kristo. Nyumbani kwako, zunguka nyumbani kwako usiku na mchana, tamka neno juu ya nyumba yako. Watoto wanakuuliza unafanya nini mama? Wewe unatamka tu neno katika jina la Yesu. Ngoja nikuonyeshe kitu kitakusaidia hapa. Somo letu ni refu kidogo, mnisamee, mvumilie. Pastor amesema fundisha tu mpaka hata saa 12 jioni. Tunamalizia sawa sawa. Sije mkanuna hapa. Okay. Ngoja nikuonyeshe hiki kitu nimejifunza. Kuna mama mmoja alikuja kwangu siku moja ofisini kwangu, ni rafiki yangu. Na ana kampuni kubwa sana. Na kwenye ile kampuni akaajiri mfanyakazi mmoja. Alipomwajiri yule kijana akawa anafanya kazi vizuri. Lakini akaja akaiba kwenye ile kampuni. Alipoiba hela kwenye ile kampuni, yule mama akachukua maamuzi magumu ya kumfukuza yule kijana. Kwa kijana akaondoka. Lakini aliondoka pasipo kufurahi, alinuna.
Anasema tutawaonyesha, tutawaonyesha, tutaona na kadhalika. Kwa hatukujua nini kilichokuwa kimeendelea. Mama akaja kwangu tukaomba. Akaniambia, mtumishi, nahitaji mtu mwingine atakayeziba nafasi hii. Tukaomba. Akatangaza interview, watu wakaja kwenye interview waka-apply. Tukapata kijana mzuri kwenye ile kampuni. Mama akapiga simu, mtumishi, Mungu akubariki, tumepata kijana mzuri mnyenyekevu. Amina. Kijana akakaa mwezi mmoja akaondoka, akaacha kazi. Mama akanipigia simu akasema yule kijana ameacha kazi. Nikasema ameacha kazi? Tatizo ni nini? Sema sifahamu tatizo ni nini. Tukasema tuombe tena, kuita interview nyingine. Sasa hivi ni watu wengi sana wanatafuta kazi, maelfu wanatafuta kazi, watu hawana kazi. Mama yangu, tangaza. Nikasema mama, au mshahara ni mdogo? Akasema mshahara ni mzuri sana, nitaongeza. Akaongeza, akatangaza. Watu kibao wakaja kwenye interview. Akachagua mmoja. Na huyu mmoja akamweka, amemwongezea mshahara. Alikaa mwezi mmoja akaondoka. Akanipigia simu, mtumishi, na huyu ameondoka. Changamoto yangu mtumishi ni wafanyakazi kwenye ile eneo hawakai. Nikasema tatizo ni nini mama yangu? Nikasema mama yangu, au mazingira unayotengeneza ni mabaya? Akasema mtumishi, sikuwepo hata mwezi mmoja. Tunalipa posho, tunalipa nini, bima na kila kitu, hajakaa. Nikasema sasa mama yangu, fanya hivi. Tafuta mtu tumuongeze tena mshahara. Kwenye ule mshahara ambao uliweka, tuongeze tena nusu ya ule. Mama kaongeza. Akasema mtumishi, haina shida. Mama kaongeza. Nikamwambia mama, tengeneza hata mazingira mazuri, mpeleka hata Bagamoyo wapi, sehemu nzuri nzuri, afurahie, apate amani, ajue hapa ni nyumbani. Ndivyo ikawa. Mama akatangaza interview, wakaja pale wakafanya interview, akapata kijana mmoja mzuri. Akamletea trainer kutoka nje, akamtrain yule kijana, wakaenda Bagamoyo, hoteli nzuri. Kijana akasema, sasa kupata fanya kazi kama ofisi hii nzuri yenye baraka. Akakaa mwezi mmoja akaondoka. Mama akanipigia simu tena, mtumishi wa Mungu, nimechoka sasa. Nikamwambia umechoka nini? Kijana ameondoka. Nikakaa nikafikiria, nikampa wazo. Nikamwambia mama, tunaomba lakini tuombe vizuri, tumsikize Roho Mtakatifu. Kuna nini? Hatukutaka. Kwa sababu sikufikiri baya mambo yanahitaji roho, sikufikiri hicho kitu. Kwa hiyo tukamwambia mama, sasa tuombe. Tukishaomba tufanye hivi, tutafute kijana ambaye ametafuta kazi zaidi hata miaka 10 hajapata, maisha yamempiga. Tutafute mtu kama huyo, yani yule ambaye atakayethamini kazi, alafu tumlipe ule mshahara ule mkubwa ambao umeweka. Mama akasema sawa. Kwa akawa anaangalia CV, mtu amefanya kazi wapi na wapi, akanatafuta yule mtu ambaye hajafanya kazi, ametafuta kazi miaka na miaka. Yaani nguo aliyokuja nayo kwenye interview imejikunja, angalia mtu kama yule. Mama akaangalia, akasema mtumishi, nimepata fulani. Huyo yani hana kitu. Kijana akapata kazi, akalipwa mshahara vizuri. Huyo alikaa mwezi mmoja na nusu akaondoka. Mama akanipigia simu akaniambia, mtumishi, nakuja huko ofisini kwako. Akaja. Akaniambia, mtumishi, leo tuombe sasa juu ya jambo hili, nimechoka. Kipindi tunaomba juu ya lile jambo, ghafla Roho Mtakatifu akanifunulia jambo. Akaniambia, Innocent, kuna mtu fulani kwenye hiyo ofisi alikuwa anaitwa fulani, jina lake linaanzia na G. Huyu mtu alikuwa anafanya kazi kwenye hiyo ofisi, na alipokorofishana na boss wake, jambo fulani lilipotokea, akaenda kwenye kile chumba alichokuwa anafanyia kazi, alafu akatamka neno, akasema, hapa ofisini, kwenye hiyo ofisi hakuna mfanyakazi yoyote kwenye ofisi kwenye nafasi yangu atakayedumu. Ndivyo ilivyokuwa. Yule mama hakujua nini kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Yule kijana ametamka maneno, Roho Mtakatifu ananiambia kilichotokea ni nini sasa. Yale maneno yakanazunguka juu ya ile ofisi namna hii. Yale maneno yanazunguka juu ya ile ofisi namna hii. Maneno, unapotamka neno, ndio maana Yesu anasema katika Yohana 6:63, maneno yangu ni roho na ni uzima. Neno linapotoka halirudi ndani, kwa sababu ni roho. Kwa Unapotamka mfano kwenye hili kanisa, tukaja tukatamka juu ya hili atmosphere hapa, unapaona hapa, tukija tukatamka neno, maneno yanaelea hapa juu, kwa sababu ni roho yanakaa hapa. Na yoyote atakayetoka nje kuja kushambulia kanisa hili atakutana na lile neno ambalo tumetamka juu ya hili eneo. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Kwa nini? Kwa sababu kuna neno liko hapa, limetamkwa, linazunguka hapa, linasubiri lifanye kitu. Ndio maana Yesu anasema maneno yangu hawezi kurudi bure. Kwa nini? Yanazunguka yafanye kitu. Yanazunguka yafanye kitu. Kwa haya maneno yametamkwa kwenye ofisi, yanazunguka yafanye kitu. Yanazunguka yafanye kitu. Yanazunguka. Yanazunguka namna hii. Yanazunguka namna hii. Yanazunguka namna hii. Alafu ndo kaanza kipindi tunaomba na yule mama, nikaanza kuona hiki kitu. Nikamwambia sasa Bwana nifanyeje sasa? Kwenye hii kesi nifanyeje? Yesu akaniambia unaikumbuka Isaya 7:7 kwamba neno hili halitasimama wala halitakuwa, tumie hiyo. Nikasema okay. Nikamwambia mama, amina, amina, amina. Akaniambia nini mtumishi? Nikamwelezea scenario. Ni kwamba Roho Mtakatifu amesema tufunue Isaya 7:7 kwamba neno hili halitasimama wala halitakuwa. Tukaanza kufuta yale maneno haya. Kila neno lililotamkwa na huyo kijana tunayafuta kwa damu ya Yesu. Tukafuta yale maneno, tukafuta yale maneno, tukafuta yale maneno, tukafuta yale maneno, tukafuta yale maneno. Tulipofuta yale maneno, tukasema mama, sasa kilichobaki ni kuanza kutamka maneno mengine mapya. Tukaanza kutamka maneno mapya. Kila mfanyakazi atakayekuja kwenye ofisi hii atakuwa na amani, atakuwa na furahia. Chakula kiwepo au kisiwepo, atakuwa na amani. Mshahara uwe mkubwa au uwe mdogo, atakuwa na amani. Tupitie kwenye changamoto ya kiuchumi, kampuni ipitie kwenye changamoto ya kiuchumi au la, atafurahia. Huyo kijana aliyeajiriwa mpaka leo yupo. Kwa nini? Kuna nguvu katika maneno. Tukaanza kutumia ile damu ya Yesu, Waebrania 12:24. Na hiyo damu ya Yesu inanena mema. Hiyo damu ya Yesu inanena mema. Hiyo damu ya Yesu inanena mema. Maana yake nini? Unapoachilia damu ya Yesu kwenye nyumba yako, unapoachilia damu ya Yesu kazini kwako, unapoachilia damu ya Yesu kwenye tumbo lako, unapoachilia damu ya Yesu kwenye eneo la maisha yako, ile damu inaongea. Kwa nini? Kwa sababu damu ni roho, inaanza kusema. Bible inasema na hiyo damu ya Yesu inanena mema. Maana hiyo damu ya Yesu inasema maneno mazuri, inaongea, inasema maneno mazuri. Nikupe mfano mzuri. Nenda Kariakoo, chukua hela nyumbani au umepewa na mume wako nyumbani. Nenda Kariakoo, umepewa 100,000 ukanunue dagaa au ukanunue samaki. Utakapofika Kariakoo utakutana na maduka mengi tu. Halafu utashangaa sauti zinakuambia sasa, umeliona hilo gauni zuri linakupendeza, limebaki moja tu. Sauti inakwambia namna hii. Sasa sina hela, nina hela tu ya mboga. Chukua hiyo hiyo. Ah, hii hela ya mboga niliyopewa na mume wangu. Chukua hiyo hiyo. Kwa wewe ulipanga kwenda kununua mboga. Unafika Kariakoo unachukua ile hela mume wako aliyokupa, unaenda, baba njoo. Wapi pa kujipimia? Unakwambia huku ndani. Unachukua, unaingia kule ndani, unajipima. Unachukua hela ya mboga, unanunua. Ulitumwa dagaa za 100,000, unaenda kununua dagaa za 2,000, unarudi na nguo ndani. Alafu unafika nyumbani, ile nguo uliyoinunua ulikuwa unaipenda, huivai tena. Unaweka tu ndani, hata huivai. Kwa nini? Ulipokuwa unapita kuna kitu katika ulimwengu wa roho kilikuita. Kilikuita. Mama yangu, hivi vitu haviendi kawaida kama unavyofikiri. Katika ulimwengu huu wa mwili, ukienda hata Kariakoo kuna watu ambao wanapiga debe mwilini, lakini sio wa mwilini na kuconvince, ni hao wa rohoni. Ndio maana ukiona kuna watu wengine wa dini nyingine wakifika dukani asubuhi, wanaweka udi, wanaanza kusema maneno. Afu ule udi unaenea, unaenda hewani. Unapoenda hewani maana yake nini? Wanaachilia roho zinaenda kusema na watu. Ndio maana wanaamka asubuhi alfajiri na mapema kabla kuja pambazuka kwenda kuita wateja. Mlokole anakuja kuamka asubuhi kuomba, wateja wote walishakamatwa. Yeye ndio anaamka. Yesu, naomba wateja. Wewe saa 1 asubuhi, saa 2 utawapata wapi? Walishakamatwa wote. Hela zote ambazo zimeachiliwa siku hiyo, watu walishaamka asubuhi na mapema kuchukua. Ni sawa sana mana, siku zote wao wanaongea mfano huu. Mana zilikuwa zinaanguka usiku, alafu asubuhi watu wanaenda kuokota zile mana. Mama yangu, neema na rehema za Mungu huwa zinaachiliwa kila siku usiku mpaka asubuhi.
Asubuhi wanaenda kuokota. Ndio maana neno la Mungu linasema katika kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 33. Neno la Mungu linasema hivi, na rehema zake na neema zake ni mpya kila siku asubuhi. Maana kila siku asubuhi kuna kitu kipya Mungu anafanya. Kila siku asubuhi kuna kitu kipya Mungu anafanya. Kawaulize wagonjwa watakwambia. Nenda jioni kwa mgonjwa, muulize unaendeleaje? Endelea hivyo hivyo. Ngoja tusubiri kesho tuone asubuhi Mungu atafanya nini usiku. Si unaelewa hicho kitu? Kwa nini? Kwa sababu anafahamu usiku tunapokuwa tumelala kuna kitu ambacho Mungu anapita kwenye kila kitanda cha mtu, anafanya kitu. Kwa kila mtu anasubiria huyo malaika atakapopita kukitibua hicho kisima usiku. Asubuhi nini kinatokea? Shangaa mtu amelala usiku anaumwa. Anasema kesho nitaangalia nitaamkaje afu niende hospitali. Anachosubiri, anasubiri ule usiku nini kitokee, ili asubuhi sasa aende wapi? Alafu anaamka asubuhi anashangaa kipindi Mungu anapita vitandani anaachilia neema yake. Mungu amepita kwenye nyumba yake. Hapo akamgusa, anaamka asubuhi anashangaa ni mzima. Daktari anapofanya operation mchana, tunasubiri mtu alale usiku, alafu tunasubiri usiku Mungu afanye nini. Madaktari wao hawapitagi mchana, madaktari wanapita asubuhi kuangalia nini Mungu alichokifanya usiku. Kwa ukiwa mtu wa rohoni, lazima ujue namna ya kupateka, kuchukua hivyo vitu rohoni asubuhi na mapema, kabla wengine wako usingizini wamelala wanakoroma, wewe nenda ukachukue. Nilikuwa tabia ya Yesu kila siku asubuhi na mapema anachukua vitu rohoni. Wengine wanakuja kuamka asubuhi, vitu vilishaisha, wamebakiziwa makombo. Yaani sawa sawa kama ungekuwa kipindi kile wakati wa mana unaamka asubuhi umechelewa kuamka, utaokota makombo tu. Lakini wale waamka mapema wanaokota zile mana nzuri nzuri. Wanakamata wale kwale wakubwa wakubwa. Wewe unayechelewa kuamka utaokota wale kwale wamekonda konda. Nguvu ya neno la Mungu. Jifunze kujitamkia mema kwenye maisha yako. Jifunze kutamkia mema watoto wako. Kuna binti fulani nilikutana naye mahali, akanisimulia story yake. Aliponisimulia nikamfundisha kuhusu nguvu ya neno na maneno ambayo yanatoka kwenye vinywa vya watu na kinywa chake yanavyoweza kuleta madhara kwenye maisha yake. Halafu kipindi naongea akaniambia, mtumishi, nimekumbuka kitu nataka nikwambie. Nikamwambia, kitu gani umekumbuka? Akaniambia, kipindi niko mdogo nilikuwa nikiosha vyombo, mama alikuwa na tabia kuja kuvikagua vile vyombo. Alafu ananiambia, wewe mtoto mkubwa namna hii hujui hata kuosha vyombo vizuri, sidhani kama utadumu kwenye ndoa yako. Ulewe binti wa namna hii, sidhani. Anaondoka, karudie tena kuosha. Yule mama alikuwa anaongea kama utani, na ndivyo ilivyokuwa. Binti ameenda amefika mahali anaanza kupitia ile changamoto. Lakini namfundisha juu ya maneno, akakumbuka, okay, kumbe mama yangu alikuwa ananitamkia hivi, na ndio imekuwa. Na shetani amelisimamia hilo neno. Nikamwambia, binti, anza kutamka mapya, maneno mapya juu ya ubinti wako na juu ya maisha yako. Akaanza kutamka mema juu ya maisha yake, akaanza kutamka mema juu ya maisha yake. Na sasa hivi tunasema haleluya, huyo Mungu ametenda. Nikakutana na binti mwingine. Huyu binti kipindi yuko shule alikutana na rafiki yake, akamwelezea namna ambavyo tumbo lake linamsumbua. Yule binti akamwambia, hilo tumbo lako litakusumbua milele. Binti alifikiri ni utani, lakini baada ya lile neno akanasikia vitu vinatembea. Vimetembea toka akiwa sekondari mpaka chuo kikuu mpaka anamaliza. Akaja ofisini kwangu akanielezea hicho kitu. Tukaanza kufuta kile ambacho yule mtu alikitamka. Tukaanza kutamka mema juu ya lile tumbo, tunatamka mema juu ya lile tumbo, na vile vitu vikaondoka, yuko huru. Nguvu ya neno kwenye maisha ya mtu. Kama kuna chochote ambacho mtu alikutamkia kwenye maisha yako leo kwenye ibada hii, futa. Kama kuna chochote ambacho mtu alikutamkia kwenye maisha yako leo kwenye ibada hii, futa.
Kama kuna neno lolote ambalo ulijitamkia wewe mwenyewe, kuna watu wanajitamkiaga mabaya. Mfano, huyu mshirika wangu mmoja, mama fulani hivi. Huyu mama alipitia changamoto kazini kwake. Ni mama ambaye ni mjane, alifiwa na mume wake, watoto watatu, na kazini katokea changamoto, akamfukuza kazini. Kwa akawa yuko nyumbani, hakuwa hafanyi biashara yoyote, kwa maisha yalikuwa ni magumu sana. Sasa kipindi hicho maisha ni magumu, akawa ananiambia mtumishi, tuombe mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Sasa mwaka wa tatu akawa ananiambia jambo moja, ananiambia mtumishi, ninavyowatazama watoto wangu hawa wanavyoteseka namna hii, walikuwa wanasoma shule nzuri, baba wao ameondoka, hawasomi shule nzuri tena, moyo wangu unaniuma, natamani bora nife tu. Kipindi mama yuko wakati wa machozi. Mpendwa, unapokuwa wakati wa machozi wa kilio, wakati wa machozi haudumu siku zote. Ukiona leo unalia, jua kesho unacheka. Ukiona leo unacheka, kesho unalia. Ukiona mtu amezaliwa leo, kesho atakufa. Na ukiona leo mtu amepata, kuna siku atakosa. Kwa ukiwa wakati wa machozi, ipo siku tu utakuja wakati wa kuburudishwa kwako. Sasa huyu mama alipokuwa wakati wa machozi, alisahau ipo siku kuna wakati wa kucheka utakuja, alisahau. Akanasema, mtumishi, natamani hata nife tu kuliko kuona watoto wangu wanateseka namna hii. Mtumishi, natamani hata niondoke tu duniani, yani niondoke tu. Nikamwambia watoto wako waachie nani, bora niondoke nisiwaone. Mungu ni mwema, akamuinulia mtu wa kumsaidia yule mama, akampa mtaji, akaenda akafanya biashara Kariakoo. Akawa anafanya biashara yule mama. Mungu akamsaidia biashara zake zikakua, zikaenea. Akapata hela sasa, watoto waende shule, ana hela, anasafiri na moja. Siku moja yule mama, mambo ni mazuri, biashara iko kwenye peak, anapata hela. Mama kaugua. Mama kaumwa, ameenda hospitali zote anazojua mpaka nje ya nchi, ameenda hajapona. Siku moja akanipigia simu usiku akaniambia, mtumishi, leo tuombe mpaka nitakapopona. Mtumishi, tumetoka mbali na wewe. Mtumishi, kweli unaniona maisha yanayoishi, niko kitandani hivi mtumishi. Nikamwambia mama, basi tuombe. Tukaomba. Tuliomba sana siku hiyo. Hey, tunaendelea kuomba, Roho Mtakatifu akanifunulia kitu. Akaniambia huyu yuko hivi kwa sababu ya kile alichokitamka kwenye maisha yake. Alipokuwa anajitamkia ni bora afe. Shetani amelishika lile neno, analifanya liwe halisi sasa. Mwambie mama, futa hayo maneno. Nikakumbuka nikasema okay. Yale maneno ambayo mama alikuwa anayatamka ndio inaenda kuwa. Nikamwambia mama hivi hivi hivi, tukaanza kufuta yale maneno aliyojitamkia. Ni mzima mpaka leo. Kwa hiyo unapokuwa wakati wa changamoto, angalia sana maneno yanayotoka kwenye kinywa chako. Kwa sababu maneno yanayotoka kwenye kinywa chako wakati wa changamoto yanaweza yakakufunga wakati wa raha. Narudia tena. Yale maneno yanayotoka kwenye kinywa chako wakati wa changamoto, unapitia matatizo, yanaweza kukufunga wakati wa kicheko, wakati wa furaha. Kwa uwe makini sana kile unachokitamka. Jifunze kujitamkia mema. Tusimame juu sasa.